Yes, ni uchungu sana kuona kina dada wetu wanaacha wale vijana walikuwa wameanza kuomoka nao, alafu wanaenda wakifikiria amepata yule mzuri, ameomoka zaidi, anapata yule ni wa kumtumia na kumwacha. Wanasema usiache mbachao kwa mswala upitao. Kwa hivyo niliona pale hapo awali ndugu yetu ambaye ni Trevor, ambaye ni rafiki yangu, nilizungumza naye nikamuuliza mbona mliachana na Eva? Kaniambia msichana baada ya kuomoka kupata attention ya kumbrand na kumfikisha, aliona ashafika, akaona muhitaji tena. Lakini sasa naona kwenye mtandao, sijui kama ni ukweli kwamba dada yetu umeanza kuregret. Unajua sisi wenye social media tukiona huwa tuna insight, tunakuchia, tunakuambia tuko na wewe, tutasimama na wewe, lakini baada ya siku chache hautatuona kwa sababu hatuna contract tumeandikiana. So to my sister, if truly naona unasema kwamba you are doing badly in terms of your social media, in terms of earning from the platforms. My brother Trevor nimempigia nikamwambia kusamee, mnaweza rudi mfanye kazi pamoja. He can always brand you, build you and make you the brand that can earn a living out of it.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho katibu mkuu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria ameamua kukifanya. Mosiria aliweza kushare video ambapo ameenda mbele na kurequest Director Trevor kuweza kumforgive na kusupport Mungai Eve na kuweza kumwambia kwamba aweze kusahau their past na aweze kufocus on the present na future kwa kunurture na kusupport one another. Wadau, mkikumbuka vyema kabisa, before Director Trevor na Mungai Eve watengane, they were doing so good na YouTube channel ya kwao ilikuwa ikilipa vyema kabisa na ikaweza kufanya Mungai Eve na Director Trevor brand za kwao zikawa zinajulikana zaidi, na kulingana na Mosiria anasema kwamba eti kuna one time Mungai Eve aliweza kudokeza kwamba eti ana regret kutengana na Director Trevor kwa sababu ye ndiye alikuwa akimsupport sana na kufanya yeye kuweza kujulikana, na baada ya wao kufall out ikawa ni downfall ya kwake. Na baada ya Mungai Eve na Director Trevor kutengana pale, tuliona kwamba Mungai Eve alienda mbele na kufungua YouTube channel ya kwake ambayo iliweza kufanya vyema kabisa at the beginning, ambapo aliweza kugain 100K subscribers within 24 hours, na baadaye ikawa dormant na iko sasa 183K. Na during the start ya YouTube channel ya kwake, Mungai Eve alikuwa akipata views vyema kabisa, lakini baadaye ikawa inadorora pale. Na ukiangalia vyema kabisa the last video ambayo Mungai Eve aliweza kufanya ilikuwa kitu 4 months ago na iliweza kupokea 3.5K views, na si kitu kizuri kwake Mungai Eve, na ikaweza kupelekea Geoffrey Mosiria kuweza kumwambia Director Trevor aweze kuput aside their past na aende mbele na kuweza kusupport Mungai Eve. Wadau, sikiza jinsi ambavyo Geoffrey Mosiria aliweza kuadvise Mungai Eve na Director Trevor.
So my brother Trevor, please, as we have discussed, help this girl. Nimempigia, sijui kama ni ukweli, msaidie huyu dada. Shemeji yetu hawezi teseka ukiwa hii town. Saidia yeye, na kama usha move on, there's always another space. You can always create for her space. Umpatie platform, you build her, you brand her, na pia umrudishie account, umtengenezee, umbrandie YouTube, umbrandie TikTok, umbrandie Instagram. She can do better. I know Eva, maybe kuna kashetani kaliingia katikati ukaacha kijana wetu kwenye mataa, but the time has come that you need to reconcile with him. Uende mtafute, mkae chini, mzungumze, msaidiane, mgrow pamoja. I'll be happy to see you guys, young people, mna grow pamoja, mnajengana. Na pia an advice to our girls. Mwanzo ukiomoka usiache ule chali alisimama na wewe. Ukiacha huyo chali, kilio ya mwanaume inakufuatanga, utasota, uteseke na ule mwenye unaendea hadi ujiulize mbona niliache ule mwenye tulianza na yeye.
So to our girls, don't run away just because you are getting cheap attention on social media or from men. Men will admire you, lie to you that they love you. The only thing they want is to use you and dump you. So I always see girls, msichana ashavaa wig, amepiga luku, ameanza kuambia you are beautiful, you are beautiful na mabosi fulani, anaacha ule kijana mwenye alisimama na yeye, kisha anaenda hao wanamtumia, wanamdump, wanamwacha kwenye mataa. So my request to our girls, please stop taking advantage of our boys. And to our boys, please stop heartbreaking our girls. But hii shida inakuanga sana kwa wasichana, akishapata tu attention huwa anatoroka, yani ati meet standard. Sasa anaona standards yake imepanda, yule walianza na yeye ako chini, kisha wanasurura, wanaenda wakiteseka, ndio wanaanza kuregret, kutuambia I wish I knew. Anyway, my brother, forgive her, and I know you can do better with her. You can always brand her and make her the best out of the best we have around. So to my sister Eva, just Eve Mungai, look for your ex-boyfriend, make up, move on. Ni hayo tu.